Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya Mheshimiwa.
Ingawa kikao cha jana cha baraza la viongozi wa kitaifa wa Jubilee kiliafikia kuchaguliwa kwa maafisa watakaoendesha chama hicho miezi mitatu baada ya uchaguzi wa mwaka ujao, katika kile kilichoonekana kama kuzuia mvurugano wa ndani kwa ndani chamani, Rais Kenyatta katika mkutano na walioteuliwa kuendesha kampeni za Jubilee katika ikulu ya Nairobi amewataja watakaoshikilia nyadhifa mbalimbali, ambapo sekretariati inayohusisha viongozi wa kisiasa itakuwa na watu 14 chini ya uongozi wa aliyekuwa mbunge wa Rarieda Raphael Tuju, kumaanisha kuwa Tuju ndiye katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Wengine wakiwa ni pamoja na Katoo Ole Metito, Beatrice Elachi, Simon Kachapin, Mohamed Mahmud, Maina Kamanda, Kiraitu Murungi, Joyce Laboso na wengineo. Maafisa wakuu wa vyama vilivyovunjiliwa mbali watakuwa kwenye sekretariati hiyo pia. Waliokuwa maafisa wa chama cha JAP kabla ya kubadilishwa kwa jina na kuwa Jubilee watasalia uongozini kwa muda uliosalia hadi uchaguzi ufanyike, kumaanisha kuwa Nelson Dzuya atasalia mwenyekiti, David Murathe naibu wake, Caleb Kositany naibu katibu mkuu, Fatma Mahmud vilevile akisalia naibu katibu mkuu, Alfred Korir kama mweka hazina na Abdul Haj kama katibu mpanga mikakati.
Mimi na hawa viongozi wengine tuliamua ya kwamba tunataka kujenga chama ya kitaifa ili tuondoe siasa ile ya zamani ambayo ilitugawanya.
Chama ni Jubilee, kiongozi ni Uhuru Kenyatta, hakuna madoadoa.
Asubuhi ya tarehe 8 Agosti 2017, kura za saa 3 sisi tutakuwa tumemaliza kuwaingiza.
Viongozi waliotajwa watakuwa na kibarua cha kuhakikisha kuwa uteuzi wa wagombea viti hautasababisha kusambaratika kwa chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.